Bwana mtazamaji wa Power Media, karibu sana kwenye mazungumzo yangu na shabiki mwanachama mkereketwa mpenzi wa klabu ya Simba mwite Rogers. Nyuma ya kamera ipo Abu Ramadhani ambaye ndio anafanya unaona hichi unachokiona sasa. Kitu kikubwa ambacho kimenifanya nimtafute Rogers mpaka katikati ya jiji la Dar es Salaam ni kutokana na kile ambacho kimefuata baada ya rais wa heshima wa klabu ya Simba mwite Mohamed Dewji ama Mo maarufu kwa jina hilo, alipozungumza kuhusiana na mambo mengi yanayohusu klabu ya Simba na mustakabali wake kuelekea msimu ujao. Lakini kilichowashtua watu wengi ni baada ya Mo kutaja matumizi aliyotumia kwenye klabu hiyo toka mwaka 2018 mpaka kufika leo kwamba imefika bilioni 87. Mashabiki wa Simba na Yanga wapo, mashabiki wa Simba wapo ambao wanaona ni sawa, lakini wapo wanaona kwamba mbona hela hizi sio sawa. Lakini pia kauli ya Mo kwako wewe Rogers umeipokeaje na yapi ni maoni yako? Karibu sana, hii ni Power Media.
Asante ndugu yangu. Mimi kama mdau na mpenzi wa mpira na vile ni mshabiki wa klabu yangu Simba Sports. Kwa mimi kama rais wangu wa heshima kwenye klabu yetu hajakosea na yuko sahihi na yaani unajua kuna kitu kimoja nataka nieleze, yani lazima watu waelewe. Siku zote mtu ambaye anaitoa kitu fulani kwa usajili, si kitu fulani, kambi, nini na nini, inafika wakati lazima aweke mchanganyiko. Kuweka mchanganyiko si jambo baya. Na la mashabiki au wapenzi wasichukue kama Mo kaongea kwa ubaya. Hakuna. Kaongea yale ambayo alivyokuwa ana invest Simba toka alivyochukua Simba, yuko karibu na Simba mpaka hivi leo. Mimi kwa mimi naona ni kitu ambacho hajakosea, ni kitu ambacho sahihi. Lazima watu waelewe nini ambacho anachokitoa na nini ambacho anachokiingiza na nini ambacho faida yake au hasara yake. Kama kwenye masomo ya commerce na bookkeeping, nadhani nyewe mnajua kuna credit na debit. Kwa hiyo lazima mtu azungumze nini ambacho anachokitumia. Sasa watu wengi wakawa wana doubt kuona kama labda ni uongo, kaongeza au kwa nini kaongea vile, yaani maneno yamekuwa mengi sana. Lakini kwa mimi nasema ni jambo sahihi, ni jambo jema, katoa mchanganyiko ili waelewe nini ambacho Simba anachokifanya. Nini waelewe nini ambacho Simba Mo anacho invest. Na nini waelewe nini ambacho Mo Simba anachokitoa. Katoa hela nyingi sana. Kuinvest timu hizi za mipira si jambo dogo. Na tumeona miaka nyuma Kajumulo aliinvest timu yake hapa, baadaye ikaenda ikamshinda. Watu wengi wanakuwa wanashindwa. Gharama ni kubwa sana kwenye mpira. Kusajili timu, timu inasafiri, timu kuweka kambini, mambo yanakuwa ni chungu mzima. Kwa hiyo vitu vyote vya gharama. Kwa hiyo mimi kwangu mimi Mo kuzungumza vile watu wasimchukue kama vile kaongea kama labda kazungumza tu, lakini no. Kazungumza katoa nini ambacho kipo na nini ambacho kwa msimu ujao ambacho yeye akiona tufanyaje. Mimi nataka kuambia tumpe support na nani tumshike. Watu kama wale ni wachache sana ambao anaamua kutoa gharama zake kubwa kwa ajili ya klabu fulani ili malengo fulani na target zake Mo na malengo yake na sasa kwenye klabu bingwa. Yaani anapenda sana Simba siku moja awe bingwa kwenye mashindano ya klabu bingwa, ndio lengo lake. Unajua na uwezo kwa hivyo lazima uweke hela. Mo Simba anaipenda sana. Angekuwa mtu mwingine maneno yamekuwa mengi, misukosuko mingi. Kuna watu pia pale ndani ya klabu wanamuangusha. Hivi unaweza kweli ukatoa hela yako, kuna mbele kuna watu ambao hawataki mema klabu. Wewe unatoa pesa unakuona watumia mbinu ya kuangusha. Kuna mwingine tayari mpaka leo lazima angekuwa moyo wake atashafanya ushaingia kinyongo na klabu tayari ashachana. Lakini Mo ni mtu ambaye atakuwa sana sisi wana Simba na wapenzi tumuheshimu sana. Ni mtu ambaye ana invest hela nyingi sana. Ni mtu ambaye anaitoa sana na klabu yetu. Ni mtu ambaye mwenye mapenzi dhati na Simba. Angekuwa mtu mwingine hivi vitu asingefanya. Kwa mimi naona ni alivyochanganywa ile hotuba yake juzi, tumesikiza na sisi tumeelewa, iko sahihi na hajakosea sehemu yote.
Wapo baadhi ya mashabiki wenzenu wa klabu ya Simba wanasema imekuwa sasa ni kama tabia ama utamaduni wa Mo, mambo ya kiumba kidogo ama akinyoshoa kidole kidogo huwa anatoka hadharani na kuzungumza na vyombo vya habari, amefanya hichi, amefanya kile, amefanya hichi kwa shilingi hizi. Kwa nini asiwe anaongelea kwenye mikutano yenu ya Simba ya ndani ambako huko Mambo yaje huku nje kama ambavyo yanapokelewa na watu wengi. Sasa hizi Yanga wanasikia mambo yenu, hata wasio Simba wanasikia mambo yenu. Kwa nini asiwe na utaratibu ya kuwa anayazungumza kwenye mkutano mkuu?
Ni sahihi ulivyozungumza. Kuna mambo mengine unaweza labda kuongea kwenye mkutano na mambo mengine lazima uongee kwenye public. Lakini Mo kaongea kwenye public, yani wananchi wajue. Wananchi yani wote kwa jumla, wasijue tu wajumbe, sijui wanachama baadhi wachache, lazima watu wajue nini ambacho anachokifanya na nini ambacho anachoinvest. Lakini ukiniambia labda kwa nini asiongee kwenye mikutano yetu ya ndani ili siri ifanye isitoke nje, hakuna. Yaani mimi nasema ni kitu ambacho hakuna. Lazima watu waelewe kuna jambo gani ambalo liko kwenye klabu yetu. Lazima watu waelewe anafanya nini kwenye klabu yetu mpaka leo. Ni muda mrefu yuko kwenye klabu yetu, kasema yote kayaongea. Kwa hiyo labda kusema wapinzani labda wengine watachukua yale mambo, wataona jamaa watoa siri zao za ndani, hakuna. Yeye kaelezea tu uhalisia ambao yeye anavyoinvest na mambo mengine na nia na madhumuni ya klabu yake katika msimu inaokuja. Kwa hiyo mimi naona kwangu mimi hajakosea. Anataka watu tuelewe, na hata watu ambao wako nao wale karibu, wajue wale kamati ya bodi wale wako nao karibu, wasimwangushe ile bodi, washikamane naye, wawe naye karibu. Ni mtu ambaye ana invest sana, ni mtu ambaye anaweka hela nyingi sana. Kwa hiyo labda wengine watasema kwa nini labda pakitokea msukosuko ndo Mo anainuka anasema hamna. Kuna mwingine anakuwa na utaratibu kwenye utaratibu wake, labda kila mwaka au baada ya miaka miwili au mwaka mmoja kuongea vitu ambavyo lazima atoe tathmini ya vitu vyake. Tunaona sio tu Mo, hata wewe au mimi tukipewa dhamana kwenye kampuni yoyote mwisho wa mwaka au miaka miwili, lazima ukae mchanganyue mmeingiza nini, hasara gani, wafanyakazi wapata nini na nini ambacho mbeleni tufanye nini, kampuni ifanye nini iendelee. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Mo ni hajakosea. Mtu ambaye ana doubt labda anaona amekosea, labda mtu ambaye anasema anatoa siri za ndani, hakuna. Yeye kazungumza, jamii ielewe na wanasema hivi waelewe nini ambacho kipo mbeleni kinachokutokea.
Mo anasema kuna bilioni 87 kwenye miaka yake 8 akiwa anaisapoti na kuisimamia kwenye masuala ya kifedha klabu ya Simba. Mo hataji faida aliyoipata Simba hata kidogo. Sija kumsikia mimi akasema mimi bali kwenye jezi nimeweka kitu 1 2 3 4 5, nimepata hichi, nimetoa 87 nimepata 200 bilioni, au nimetoa 87 nimepata bilioni 10. Sija kumsikia Mo, labda wewe Roger umemsikia na uniambie kwa nini hatajaji alichokipata au hakuna alichopata.
Nataka nikupe mfano mmoja. Engineer alisema kuna miaka nyuma, si unakumbuka? Alisema hasara ambayo Yanga walioingiza.
Klabu inaongozwa inaendeshwa kwa hasara.
Unakumbuka? Na kwenye kauli za engineer, kama unakumbuka, kama alisema kapata faida gani, hajasema. Hizi klabu ni kubwa. Sawa, zinatumia gharama kubwa. Kwa hiyo lazima azungumze nini ambacho kinachotoka. Kweli kuna watu wengine wanatamani kujua nini ambacho anachokipata. Unajua anaweza akasema mimi labda mimi nimeingiza kiasi kadhaa na tofauti ambacho afaini alichokitoa. Kwa hiyo mambo mengine tuyaache ambayo yeye alichosema tu nini ambacho hasara ambayo anaipata. Lazima tuelewe. Engineer pia alizungumza hivyo, Muona akazungumza hivyo, hata ukienda Azam pia hawa wasemaji wa Azam wenye zamana, wenye timu zao hawasemage nini ambacho walichopata. Kwa hiyo hii ni utaratibu wa mpira wetu wa Kiafrika. Zote uko hivyo. Kwa hiyo kaelezea matumizi ambayo anayotoa, lakini invest ambayo anaipata hakuna anayesema. Chukua maiki kamoji Saidi ba engineer kama anakuambia, au kamoji Ali kama anakuambia, hakuna, wasemi hivyo vitu. Kwa hiyo yeye kachanganyua yale ambayo anaotoa, kwa sisi tuyapokee. Wanasema tuyapokee na sisi tutujue Mo nini ambacho anachotoa na hivi tumsupport kwa kubwa zaidi.
Wewe mshabiki wa klabu ya Simba, kijana kabisa, huoni faida anayopata Mo kwenye klabu ya Simba? Hujaiona au huioni hata kidogo?
Faida ipo, hakuna mtu ambaye ana invest sehemu ambayo hakuna faida, hakuna faida. Sawa? Faida ni ipo ambayo ndio maana yeye hapendi kuzungumzia. Sababu anakuwa na lebo zake kwenye Simba, anakuwa na vitu vingi kwenye Simba. Kwa hiyo kuna kitu fulani lazima atakuwa anapata. Hakuna mtu yote ambaye anaitoa tu, anaitoa nini ambacho asikipate. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu ambacho anakipata, lakini tumwachie mwenyewe rais wetu ambaye anajua nini ambacho anachokipata. Yeye kasema tu ambacho kile anachokitoa.
Kwa hiyo wadau na wanachama wa Simba tukipokea hilo swala wala tusioji sana. Lazima tuangalie msimu ujao Simba inafanya nini kuelekea kwenye ubingwa wa nyumbani na mashindano mengine ya kimataifa.
Na Mo amesema kabisa kwamba msimu ujao ataweka nguvu zaidi kuliko msimu huu. Yeye pia kachoshwa na vipigo vitano mfululizo, kachoshwa kukosa ubingwa mara nne. Kwa hiyo msimu huu ni ubaya ubwela, ataweka hela ambayo haijawekwa kwenye nchi hii.
Ni kweli yuko sahihi. Anataka furaha, anataka watu wa Simba yule katika heshima yake, anataka wapenzi wamesikitika miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo msimu huu mimi na imani kwa kauli zake tajiri na hela ambayo atakayewekeza, watu wale wasimamizi wasimwangushe. Yaani mimi nataka tu niombe tu wale ambao najua hawezi.